Hizi ndizo sheria 17 za mpira wa miguu. Ya kwanza ni ya uwanja. In case kama una uwanja unatakiwa una mita 100, basi upana unatakiwa uwe mita 50. Lakini kama una 120 urefu, basi upana unatakiwa uwe mita 90 za upana. Na pia uwanja unatakiwa uwe na mstari wa katikati wenye kipenyo cha mita 9.5. Hivyo uwanja pia unatakiwa uwe na chaki ya pembeni ya kuonyesha ukingo mwisho wa uwanja. Na sheria ya pili inayotakiwa ihusiane na mpira. Mpira wa miguu unatakiwa uwe wa ngozi, plastiki, na pia unatakiwa uwe na uzito wa kilo wa gramu 410 hadi gramu 450, na unatakiwa uwe na kipenyo kuanzia sentimita 68, na hautakiwi mpira huu kuzidi sentimita 70. Na hii ni kutokana na ukubwa au uwezo wa wachezaji. Sheria nambari 3 inahusiana na idadi ya wachezaji. Idadi ya wachezaji katika mpira wa miguu wanatakiwa wawe 22, nikimaanisha 11 timu hii na timu pinzani wachezaji 11. Pia wanatakiwa wawepo wachezaji 7 kwa kila timu, hawa kwa ajili ya benchi la ufundi. Sheria namba 4 inahusiana na vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo vinatakiwa viwe sare, kama vile viatu, soksi, Na pia kunatakiwa kuwe kuna saa kwa ajili ya mwamuzi, kadi ya njano na kadi nyekundu, hivi ni kwa ajili ya mwamuzi. Pia kunatakiwa kuwe kuna ubao kwa ajili ya kubadilishia wachezaji. Sheria nambari 5 inahusiana na mwamuzi. Mwamuzi wa mchezo ndiye anayeongoza mchezo na kutafsiri sheria za mchezo na anatakiwa kutoa adhabu pale inapobidi. Sheria nambari 6 ni ya waamuzi wasaidizi. Waamuzi hawa wasaidizi ndio washika vibendera na hawa husaidia mwamuzi mkuu kutoa maamuzi sahihi in case kama anakuwa hajaona kosa lililofanyika. Sheria nambari 7 ya mpira wa miguu inahusiana na muda. Muda wa kucheza mpira wa miguu unatakiwa uwe ni dakika 90, nikimaanisha dakika 45 kipindi cha kwanza. Kipindi cha mapumziko kinachochukua dakika 10 na haitakiwi kuzidi dakika 15, na kipindi cha pili pia kinachukua dakika 45. Na pia kama mpira unataka mshindi basi huwa zinaongezwa dakika 30 za kuamua matokeo, na katika dakika hizo 30, dakika 15 mapumziko huwa ni dakika 5. Sheria nambari 8 inahusiana na kuanza na kumaliza mchezo. Mpira unatakiwa uanzishwe kati mara ya kwanza, lakini huanzishwa tena kati kama tu goli limefungwa. Kwa hiyo goli likifungwa mpira unatakiwa uanzishwe katikati ya uwanja, eneo lenye nusu kipenyo cha mita 9.5. Sheria namba 9 inahusiana na mpira kuwa nje na ndani ya uwanja. Mpira unatakiwa uwe nje kama tu goli limefungwa, na mpira huo huwa nje in case kama inakuwa faulu, mtu amecheza faulu ameutoa nje, lakini unatakiwa uwe ndani muda wote. Na sheria nambari 10, namna ya kufunga goli. Goli litahesabika endapo litavuka mstari wa goli. Likivuka tu mstari wa goli, goli litahesabika kabisa kuwa ni goli. Alafu sheria nambari 11 inahusiana na kuotea. Kuotea au offside ni kitendo cha mchezaji mmoja kuwazidi umbali mrefu wale walinzi wa timu pinzani au mabeki wa timu pinzani. Lakini ni kesi kama mabeki wamemkimbia yule mchezaji na akawa katika hilo eneo, akifunga goli litahesabika kwa sababu ni halali, wamemfanyia makusudi. Kwa hiyo itategemeana na hali gani mchezaji ameotea. Sheria nambari 12 ni makosa ya utovu wa nidhamu. Kama mchezaji amempiga mwenzake, amemtukana na amecheza kitu ungwana, basi anaweza kalimwa kadi nyekundu na kutolewa nje ya mchezo, pia asicheze mchezo unaofuata. Lakini pia In case kama anakuwa amefanya kosa dogo, basi itapigwa offside, itapigwa faulu kuelekea lango la timu pinzani. Sheria nambari 13 ni pigo huru. Pigo huru ni ile faulo na ambayo mpira unatakiwa upigwe kuelekea timu pinzani. Hii inatokana na rafu ndogo. Sheria namba 14 inahusiana na pigo la penati. Hili ni kitendo ambacho kinakuwa kimetendeka madhambi ndani ya 18 na mpira unapigwa moja kwa moja kuelekea timu pinzani ambayo itakuwa ni goli. Na nambari 15 ni mpira wa kurusha. Huu ni kawaida, pigo la goli. Pigo la kona inatokana na mtu kucheza katika kuvusha